Lakini kusababisha magari ambayo yanapeleka bidhaa katika jimbo la Ulanga kutokufika katika jimbo la Ulanga na wala mabasi na vyombo vingine vya usafiri kufika, imesababisha kupanda sana kwa bidhaa katika jimbo la Ulanga. Hususan chumvi. Tukizungumzia chumvi, ilikuwa inauzwa kilo shilingi 300, 500, imefika kuanzia shilingi 1500 mpaka 2000 katika jimbo la Ulanga. Lakini sukari ambayo pia imekuwa ni ngumu kupatikana imefika mpaka shilingi 7,000 kwa kilo. Unga umefika mpaka shilingi 3,200. Hii ni sababu ya changamoto ya barabara ambayo inaendelea katika jimbo letu. Sasa kilichonisukuma kuja kuongea na nyie ndugu zangu waandishi wa habari ni kujaribu kukumbushana na watendaji na serikali katika kutimiza majukumu yao ya kawaida ya kila siku katika kuwahudumia wananchi. Tuna takriban miezi 4 tangu tuanze kupata changamoto za barabara. Licha ya kutoa taarifa kwenye vyombo husika hususan TANROAD pamoja na TARURA kwa kushirikiana na halmashauri, kushirikiana na mkuu wa wilaya, lakini TANROAD wamekuwa kimya, hatuoni msaada ambao tunaupata kutoka kwao. Zaidi ya mashamba hekari 5,000 ya wananchi wa jimbo la Ulanga yamepelekwa na maji. Hiyo inapelekea kwenda kuface tatizo kubwa la njaa. Zaidi ya tani 500 ambazo tulipanga kuzalisha katika kipindi hiki cha mwaka huu, ina maana hatutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo wananchi wanaenda kupata adha kubwa. Sasa kikubwa ni kwamba hizi mamlaka ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi imekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu licha ya kutoa taarifa lakini hawapendi kutimiza majukumu yao kwa wakati. Hii kusababisha kuonekana sisi waheshimiwa wabunge au madiwani hatutimizi majukumu yetu, kwa sababu meneja wa TANROAD akienda sehemu ambayo magari yamekwama, hakuna anayemjua wala hakuna atakayemlalamikia. Mimi naishi kwenye jimbo la Ulanga, kwa hiyo muda mwingi nakutana na hayo matatizo, na wananchi wakikuona tu watakuambia kwamba mheshimiwa mbunge, unaona barabara, na wengine unakutana na matusi kabisa, lakini tunavumilia kwa sababu ndio uongozi. Sasa sisi sio watengeneza barabara, mimi mheshimiwa mbunge sio mtengeneza barabara, lakini inapofika wakati unatukanwa na wananchi na inaumiza kuona yule ambaye amepewa mamlaka yake anashindwa kutimiza majukumu yake na kusababisha matusi tunapokea sisi wengine ambayo hatuhusiki na hiyo kazi. Hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo kubwa. Baada ya kutoa taarifa kwa muda mrefu sana kwa vyombo husika, hakuna aliyetikisika kuja kufanya kazi yoyote ya kunusuru, kwa sababu kweli nchi kuna maeneo mengine hayawezi barabara kutengenezeka kabisa kwa kipindi hiki cha mvua. Lakini sio jimbo la Ulanga. Jimbo la Ulanga ni maeneo machache ambayo yakirekebishwa magari yanaweza yakapita, abiria wakapita na bidhaa zikafika. Hususan mimi mwenyewe niliamua kutoa vifaa vyangu, magari pamoja na mashine, kurekebisha maeneo ambayo ni mabovu ili wananchi waweze kupita na baadhi ya bidhaa kupita. Na yale maeneo kwa kiasi kubwa, kwa 70% yametengemaa na watu wanapita. Sasa unapotuambia TANROAD wewe huwezi kufanya kazi kwa sababu ya mvua, mimi kama mheshimiwa mbunge nimewezaje kufanya kwa kutumia gharama zangu? Maana yake wameshindwa kutimiza majukumu yao, na hatuwezi kuilaumu serikali wala Chama cha Mapinduzi. Ni uzembe wa watendaji ambao wamepewa mamlaka ya kufanya hizo shughuli na wanashindwa kutimiza majukumu yao. Sasa mbaya zaidi ni kwamba baada ya kuonekana mimi nafanya zile kazi, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wameenda, kuna uvumi unavuma kwamba wanasema TANROAD walinipiga faini mimi kwa kutengeneza barabara. Kiukweli TANROAD hawakunipiga faini kwa ajili ya kazi ya kutengeneza barabara, na nilikuwa natamani ningepigwa hiyo faini kwa sababu kama mimi mwakilishi wa wananchi na ni mtetezi wao, nimeamua kuwasaidia wananchi wangu, tena kwa kuwasaidia wao kutimiza majukumu yao, wangenipiga faini ingekuwa ni sawa. Lakini kwa taarifa ambazo ninazo, watu ambao hawana mapenzi mema na wananchi wa Ulanga, na nafikiri ni wale ambao wanahitaji ubunge labda kwenye jimbo la Ulanga, walikuwa wanajitahidi kunikwamisha labda TANROAD wanaweza kunisimamisha mimi kuwasaidia wananchi wangu ili wao waweze kuja kupata ubunge. Sasa hao ni aina ya viongozi ambao tunaenda kuwatengeneza Na wakisimama majukwani wanasema kwamba wanataka kuwatetea wananchi wa jimbo la Ulanga, ndicho ambacho walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo kiukweli kwamba wananchi wa TANROADS hawakunipiga fine, na nilifanya hiyo kazi kwa kile ambacho nilichoweza, na baadhi ya mashine zangu ziliharibika pale. Lakini kinachoumiza zaidi ni kwamba TANROADS hakuna mawasiliano yoyote wala hawajitikisi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la Ulanga. Kwa hicho ndo kikubwa ambacho tunakiona na tunaiambia serikali. Na kikubwa ambacho kinasikitisha zaidi ni kwamba tunaamini kweli hali ya mvua inaendelea ni kubwa katika nchi nzima, na inawezekana tusipate msaada wa haraka kutokana na hali inavyoendelea. Lakini hatuhitaji mje mtusaidie, lakini serikali tunahitaji kupata faraja. Wananchi wa jimbo la Ulanga wanahitaji kupata faraja. Sasa taarifa zinaenda kwa mawaziri, zinafika kila sehemu. Tunaona mawaziri jinsi ambao pia wanatembea kwenye majimbo mengine kwenda kuangalia adha inayowakuta wananchi katika maeneo yao, lakini jimbo la Ulanga imekuwa kama sio Tanzania. Inafika wakati wananchi wa Ulanga wananiuliza kwamba labda sisi sio Watanzania, labda sisi rais wetu sio Mama Samia Suluhu Hassan. So ni jambo ambalo linaumiza kuona kwamba viongozi wao wanashindwa tu kuja kuwafariji wananchi. Hatuhitaji kitu kikubwa kutoka kwao. Mimi kama mheshimiwa mbunge nimejitahidi kupeleka rasilimali zangu kuwasaidia wananchi kutokana na njaa, lakini ukipeleka huku unasikia sehemu nyingine wamepata adha, ukipeleka huku unasikia sehemu nyingine wamepata adha. Kwa hiyo inaniwia vigumu na mimi kufanya hiyo kazi. Hatumhitaji waziri aje kisha tuletee chakula, tuna serikali inaweza kufanya. Na anapotembea waziri haweki mafuta yake, ni mafuta ya serikali ambazo ni kodi za wananchi. Posho analipwa ni hela za wananchi ambayo analipwa na serikali. Lakini mimi mheshimiwa mbunge nikisema naenda kutembea ni pesa zangu natumia kwenda kuwatembelea wananchi. Sasa mtu ambaye anawekewa mafuta, anapewa posho na serikali, anashindwa kutekeleza majukumu yake kwenda kuwahudumia wananchi. Hakuna waziri ambaye amekuja kufika tangu tuanze kupata hizi changamoto. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa jimbo la Ulanga tuna haki ya kuuliza kwamba sisi sio Watanzania, sisi sio wananchi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Na kikubwa ni kwamba tumefanya hivi ili Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wetu, ni mpendwa na anawapenda wananchi wake, ajue aina gani ya watendaji ambao anawaajiri kwa ajili ya kuwatetea wananchi wa jimbo la Ulanga, ndio hawa ambao haya ndio wanayafanya. Juzi tulikuwa tunapokea mwenge, barabara yetu ya kutoka Ifakara mpaka Lupiro ilikuwa na mashimo, lakini sio kwamba ilikuwa haipitiki. Hatujawahi kulalamikia barabara hiyo, lakini TANROADS baada ya kuona kusikia mwenge unakuja, walipeleka greda wakati huo wa mvua, barabara ikachongwa. Kinachouma kwamba barabara ile sisi haikuwa inatusumbua, haikuwa inatusababisha sisi kufika katika maeneo yetu. Bora wangetumia hiyo gharama kwenda kurekebisha barabara ya kutoka Lupiro kwenda Iragua na Malinyi, na kurekebisha barabara ya kutoka Lupiro kwenda Mahenge, kwa sababu ndio barabara ambayo haipitiki. Wao wamechonga barabara kipande cha kutoka Lupiro mpaka Ifakara ambayo sisi haikuwa ni sehemu ya tatizo letu, kwa sababu tunajua barabara ni masika, barabara ni mbaya, lakini tunachokihitaji sisi ni kufika tu eneo, lakini pia ilikuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo watendaji wako kwa ajili ya kutetea vibarua vyao na sio kuwahudumia wananchi. Ingekuwa kazi yao ni kuwahudumia wananchi, wangeweza kufikiria jinsi gani wanaweza kutusaidia hizi barabara. Jana nimetoka jimboni, kuna mto unakula barabara kabisa. Tumetoa taarifa zaidi ya mwezi mzima. Tumewaambia TANROADS, tafuteni eneo ambalo mnaweza kuchepusha hii barabara. Ikitokea barabara hii imekatika, basi wananchi hao waendelee kupita hata kama ni kwa pikipiki. Leo ni mwezi mzima hakuna aliyejitikisa, hakuna TANROADS aliyefika. Na jana nimepita, leo ninapozungumza kuna uwezekano ile barabara ikawa imekatika na kusababisha mawasiliano kuwepo kabisa katika jimbo la Ulanga, hususan kutoka Ifakara na majimbo mengine. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaongea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu mimi sio mbunge, mara yangu ya kwanza kuitisha press conference, lakini inaniuma kiasi ambacho nimeamua kufanya hichi ambacho nimekifanya. Kutokana na changamoto hizo pia barabara ya Ulanga kutoka Ifakara mpaka Ulanga, tunashukuru tulikuwa tumepata kuna barabara ya kimkakati ambayo wanasema Morogoro ni mkoa wa kimkakati, na ni kweli kila mtu tukiri kwamba Morogoro ni mkoa wa kimkakati, kwa sababu Zaidi ya asilimia ya umeme unaotumika kwenye nchi hii unatoka kwenye mkoa wa Morogoro. Lakini kuna miradi mikubwa ya uchimbaji wa madini ya kinywa inaenda kufanyika kwenye mkoa wa Morogoro. Morogoro inazalisha zaidi ya 20% ya chakula nchi hii. Lakini kila siku serikali inaita kwamba Morogoro ni mkoa kimkakati, lakini wanausahau kama ni mkoa wa kimkakati. Ukizungumzia jimbo la Ulanga, Malinyi, Mlimba, Kilombero, tuko kama kwenye chupa hivi. Na tulishatoa maombi yetu, tunahitaji mkoa wa Morogoro ufunguke. Otherwise leo tungekuwa tunapata msaada, kungekuwa na barabara. Kuna barabara ya kutoka Mahenge kwenda kutokea Liwale, haizidi kilomita 100, unaweza kuunganisha mikoa ya kusini kwa Malindi, Mtwara, ingeweza kufunguka. Lakini tuna barabara yetu ya Malinyi kwenda kutokea Namtumbo. Tungeweza kuwa tunapata njia mbadala ya kuja kupata bidhaa kwenye jimbo la Ulanga. Tuna barabara yetu ya kutoka Mlimba kwenda kutokea Njombe, ni barabara za kimkakati ambazo serikali kila siku imekuwa ni ahadi. Barabara yetu ya Malinyi imepitishwa na ambayo imeunganishwa na barabara ya kwenda Mahenge, lakini kila siku ni ahadi, hela hazitoki, kusababisha wananchi kukosa imani na serikali yao. Tumepata barabara kweli, unasema wanaenda kufungua barabara ya kutoka Malinyi kwenda kutokea Namtumbo, kwa maana inapita Ulanga, lakini wangeunganisha na barabara ya mpaka kufika Mahenge mjini kwa kiwango cha lami, na ni kilomita 68. Lakini leo ni mwaka wa pili, imebaki kuwa ni ahadi. Tunaiomba serikali, tunaamini kabisa Mama Samia Suluhu Hassan ni msikivu sana na anawapenda wananchi wake, lakini baadhi tu ya watendaji ambao wameajiriwa ndio wanaotaka kuturudisha nyuma. Tukiachana na hayo, bado pia tuna changamoto kubwa sana ya watendaji wetu, na nafikiri ni dhana mbaya na inasababishwa na serikali yetu labda kwa sababu sheria za hiring and firing zimekuwa ni mbaya. Sheria za kuajiri mtu na kumfukuza zimekuwa tu hazifanyi kazi vizuri. Ifike wakati itoshe kwamba sisi Malinyi, Mahenge, Ulanga na majimbo ambayo yako pembezoni ya nchi hatuhitaji watu wajinga, hatuhitaji watendaji wajinga ndio tuletewe sisi. Unakuta mtu amefanya adhabu, amefanya tukio labda Dar es Salaam, amekosea kufanya kazi, adhabu yake apelekwe Ulanga, apelekwe Malinyi. Kwa hiyo sisi ndo tunahitaji watu wajinga kuja kutusimamia. Miradi yetu haikamiliki kwa wakati. Ukiuliza unakuta mtendaji hana uwezo au aliharibu sehemu fulani. Afisa mipango kwa mfano, afisa mipango maana yake unajua sio cheo kidogo. Ukisema mipango, wewe ndio unaleta mipango ya kuleta maendeleo katika jimbo, katika wilaya. Umefanya kazi miaka 20, hakuna mtu aliyekuja kufanya assessment kwamba ulikaa wilaya fulani na wilaya ile ilisogea kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Force account ilikuwa inatusaidia sana miaka ya nyuma, lakini sasa hivi force account haiwezi kufanya tena kazi. Sijui sababu ni nini, usimamizi mbaya wa watendaji au watendaji wame lose confidence ya kufanya kazi au ni kitu gani? Kwa sababu mradi ambao ulikuwa unafanyika kwa gharama ile ile miaka 5 iliyopita kwa kutumia force account, leo hii pesa ile ikiletwa haifanyi kazi, haitimizi yale majukumu, yani kwa maana ya kwamba mradi haukamiliki, na ukiuliza unakwambia pesa hazitoshi. Maana yake sasa force account haina maana tena. Watendaji wamekuwa wazembe, hawafanyi kazi kwa wakati. Serikali ijaribu kuangalia hizi sheria za kuwasimamia hawa watendaji wetu, vinginevyo tutafika hatua taifa litakuwa kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu kuniletea mimi mtendaji ambaye amefanya makosa Dar es Salaam au Morogoro na niletea kwenye jimbo langu aje atuvushe, sidhani kama tunaweza kufika wakati tukafika katika hali ambayo tunahitaji kufika katika nchi yetu ya Tanzania. Tunaposema maafa, sijui watendaji wetu wanachukulia maafa ni kitu gani. Tumetoa taarifa mara nyingi, tunaona mawaziri wanapokuwa wameenda kwenye majimbo mengine. Tunaposema maafa, sisi jimboni kwetu zaidi ya nyumba 70 zimeondoka kabisa na maji. Kaya zaidi ya 205 zimeingiliwa na maji, wale wananchi wanakosa chakula mpaka saizi wanaomba. Kama unavyoona unakuta unga umepanda bei. Huyu mwananchi ambaye ameingiliwa na maji, amepoteza chakula chake, unga anaotaka kununua umetoka shilingi 2000 mpaka kushika shilingi 3000 na hivi huyu mwananchi anawezaje kumudu kufanya hiyo kitu? Tumesema hekari zaidi ya 5000, ina maana mwaka huu tunaenda kukumbana na njaa na barabara zimeharibika, lakini bado mawaziri wamekaa hawatusikilizi vilio vyetu. Sisi hatuhitaji chochote, tunahitaji faraja kutoka kwa serikali.
Tunajua kweli hawawezi kutusaidia kwa kipindi hichi, lakini kuna baadhi ya vitu mwananchi akisikia, akimwona waziri amefika, mimi mheshimiwa mbunge unaenda unawafariji, lakini kuna mawaziri wapo wanatakiwa wafike kwenye maeneo yetu waweze kuwafariji wananchi. Lakini inafika wakati kuonekana kwamba wananchi wafike hatua wahoji kwamba hao ni Watanzania na wao rais wao ni Mama Samia Suluhu Hassan, na inaleta mantiki kwa sababu ukifika Ulanga baada ya ukifika Mahenge mjini, ukifika Ulanga kilomita 40 mbele unatakiwa kurudi kwa sababu hakuna barabara nyingine. Inawezekana tumesahaulika labda sisi wa Tanzania, lakini tuwaambie tu kwamba sisi wana Ulanga ni Watanzania na tunahitaji faraja yao, tunahitaji huduma kutoka serikalini. Tunapozungumza kuhusu TANROADS hatuna maana kwamba tunawachongea. Tunazungumza hivi kwa sababu ni mambo ambayo tunakutana nayo kwenye majimbo yetu. Tumekimbiza mwenge, mkimbiza mwenge ameona hali ya barabara zetu, na nimepita mimi juzi tumeona TANROADS wapo baada ya kuona wengi wanafika na vifaa vimefika, lakini havina sababu yote ya kufanya pale. Lakini huyo huyo hao TANROADS wameleta na lori la mapumba ili mwenge upite, lakini wananchi wasipopita sio tatizo, ni kwa sababu mwenge upite. Na maana huyu mtu anatetea tu kibarua chake, hayuko tayari kwa ajili ya kuwasaidia wana Ulanga. Kwa hiyo tunasema haya kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu ukiona hauna msaada wowote kutoka serikalini na wala husikilizwi, taarifa ya hii barabara kukatika kwenye huu mcha ambao nimeuzungumzia sasa hivi ina zaidi ya mwezi. Leo ninavyokuambia nimetumiwa video hapa, kuna uwezekano sasa Mahenge ukawa hakuendeki tena. Lakini tungepata muda mzuri sana tangu tumepata taarifa, wangeenda kurekebisha lile eneo, wala tusingekutana na hii shida. Mbaya zaidi ambacho kimeniuma kutoka kwa TANROADS ni kwamba anapigiwa simu mkuu wa TANROADS mkoa, anasema ameshapata mkandarasi, lakini mkandarasi hana vifaa. Ni akili za kawaida kweli unampa mkandarasi ambaye hana vifaa ndo aje atuhudumie sisi? Yaani huyo mkandarasi aende akahangaika kukodi vifaa ndo aje anusuru hali ambayo sisi tunakutana naye. Mkandarasi ananiona mimi naendelea na shughuli kwa kutumia vifaa vyangu, ananiomba ni aje anichangie ili aendelee kwenda kufanya hiyo kazi. Nikamwambia vijana wangu wawajibu hivi, Mheshimiwa mbunge amesema hahitaji hata shilingi 10 yenu, njoeni mtimize majukumu yenu.